Nina wasalimu wapenzi watazamaji wa Kenyan Media popote mlipo, hamjambo. Sogea karibu ni wapashe yale ambayo yanaendelea kutendeka katika taifa letu la Kenya. Kutoelewana kati ya makanisa hapa nchini pamoja na serikali ya Bwana Ruto kunazidi kuendelea, huku serikali ikiwa inalaumu makanisa eti kwamba wanatumika kuwapiga vita, wanaonea serikali. Mnamo siku ya Jumapili tarehe 1 palikuwa na vuta ni kuvute katika hafla moja ambayo iliweza kuandaliwa na kanisa la Kianglikana, Anglican, na yule ambaye alikuwa anaongoza hiyo hafla ni askofu mkuu wa Kianglikana Jackson Ole Sapit. Ole Sapit katika ile hafla ya kikanisa ambayo alikuwa anaongoza aliweza kusema kwamba hakuna kupiga siasa kanisani. Rais William Ruto alikuwa ameweza kumtuma mbunge wa Mwala kwenda kumwakilisha kwenye hiyo hafla. Ruto akapea mbunge wa Mwala pesa donation aweza kupeleka kanisani. Vile vile akaweza kumpea speech ya kwenda kusoma kanisani, lakini the Anglican Church Archbishop Ole Sapit akaweza kukataa hizo pesa. Number 2, akaweza kukataa kupeana nafasi kuelekea kwa wanasiasa ambao walikuwa kanisani kuzungumza, akiwa ameweza kumfungia mbunge wa Mwala Vincent, anaitwa sijui ni nani Vincent, nafasi asije akazungumza. I think ni Vincent Musyoka kama nani, asije akazungumza, na hivyo basi hakupeana pesa zake William Ruto. Baada ya kanisa, huyu mbunge wa Mwala aliamua kulalamika akiwa anasema kwamba makanisa yameanza kuonea serikali, makanisa yameanza kutumika kupiga serikali ya William Ruto vita. Ninakuomba uweze kusikiliza hii kanda, lakini kabla sijaweza kukuwekea hiyo kanda, mpenzi mtazamaji, ninakuomba kama wewe ni mgeni upige subscription, ulike video, kwa sababu huwa tunatazama video bila ya kupiga subscription. Upige subscription, bonyeza kengele alafu like video. Tazama hii kanda.
Tukisonga mbele ni kwamba viongozi wa kisiasa waliofika katika ibada ya Jumapili katika kanisa la ACK mjini Machakos palipokuwa na sherehe za kustaafu kwa askofu wa dayosisi ya Machakos Joseph Mutungi walijipata wametengwa baada ya askofu mkuu wa kanisa hilo Kasisi Ole Sapit kuwanyima fursa ya kuzungumza baadhi ya sera zao. Mbunge wa Mwala Vincent Musyoka alikuwa na ujumbe wa Rais William Ruto alinyimwa nafasi ya kuzungumza na baadaye akasuta vikali msimamo wa wahubiri kukataa sadaka za wanasiasa. Musyoka alionekana kukerwa na msimamo wa Ole Sapit akidai kwamba kanisa linapaswa kuwakubali watu wote kutoa sadaka na kushiriki katika ujenzi wake pasipo bila ubaguzi.
Kasisi wa hapa. Whatever it is that he says, it seems you have agreed. I will hand over a small book that I've written with my wife.
Let us not be so harsh to our leaders. Tuangalie ni vipi ambapo tunaweza kupeleka kanisa yetu mbele bila kuweka siasa sana, kwa sababu tukiamua tutaweza kusema hii ndio sadaka ambayo ni safi na hii sadaka ndio chafu, itakuwa kazi ngumu sana kujua ni gani ndio safi, ni gani ndio si safi.
Rais wa taifa la Kenya Mheshimiwa William Ruto ameweza kugundua kwamba the middle class people, the working class wameweza kumkataa kwa sababu ya kuweza kuintroduce new taxes, kwa sababu ya kuweza kuleta ushuru mpya mpya ambao anawatoza wananchi. At the end of the month unapata kwamba wale ambao wanafanya kazi wanaenda nyumbani bila ya pesa zozote.
Vile vile vijana wa Gen Z wameweza kumkataa William Ruto kwa sababu ya corruption, kwa sababu ya tribalism, kwa sababu ya overtaxation. Vile vile the church wameweza kumkataa William Ruto. Sasa ameweza kushindwa ni wapi atakimbilia, haswa baada ya serikali yake kushindwa kufanya kazi, haswa baada ya serikali yake kushindwa kutimiza ahadi za kampeni. William Ruto amegundua kwamba kitu ambacho ataweza kukifanya ili kuendelea kubobea hapa nchini ni kutumia makanisa. Makanisa na yao ama makanisa nayo yameweza kumgundua kwamba William Ruto ni mkora. William Ruto hafanyi kazi. Makanisa mengine yameweza kumkataa. Kipindi ambacho Jackson Ole Sapit, Archbishop, askofu mkuu, aliweza kunyimana nafasi mahala ambapo walikuwa, I think ilikuwa ni upande wa Ukambani, na akaweza kukataa pesa ambazo William Ruto alikuwa ametumana kupitia kwa huyo mbunge mwenye mliweza kumsikia akilalamika zifikishwe kanisani. Upande wa Bungoma, William Ruto aliweza kutumana milioni 5. Milioni ngapi? 5, 5 good million. Aliweza kutumana hizo pesa kuelekea upande wa Bungoma, na aliweza kumpea gavana wa kaunti ya Bungoma ambaye ni Ken Lusaka, akamwambia kwamba afike kanisani atangaze kwamba William Ruto ametumana pesa, kitita cha pesa shilingi milioni 5. Na Bwana Lusaka aliweza kupeana hizo pesa akiwa amezibeba hivi. Makanisa mengine yanakataa pesa za hongo kanisani kwa sababu zile pesa ni za corruption. Makanisa mengine yakikubali. So unakuta kwamba makanisa mengine yanapigania Kenya tuweza kuacha corruption, tuache bribery. Makanisa mengine yakitumika kupeana pesa. Sasa tunaenda wapi? Makanisa mengine yanatumika kuweza kukubali pesa. Unajua William Ruto anapenda kitu ambacho kinaitwa divide and rule. Ameweza kudivide Mlima Kenya, ameweza kudivide wa Kenya, sasa ameenda kudivide makanisa.
Askofu na kanisa letu, we are blessed. Mimi nimetumwa na Mheshimiwa Rais na shilingi milioni 5, 5 million. Iko wapi? Leta, leta, leta. I hope haitarudishwa. Leta tuone. Mkikataa mnipatie mimi mwenyewe. Baba Askofu, kuja niwapatie.
Sasa yote mheshimiwa.
Haya, haya. Shika this, shika. Mtoto ameenda mbio sana. Bishop amesema hatarudisha hii.
Yaani yote sio mnani.
Haya, si president amelipa deni. Hiyo ndio mavuno yake, amesema niwaletee. Sasa tukiongezea na ile alipeleka DEB that day, president amekuwa hapa, he has spent 10 billion in our county. 10 million in our county.
But ladies and gentlemen, why do you think Jackson Ole Sapit rejected to give the chance to the MP who had President Ruto's speech to speak? Nahisi ni kwa nini Mr. Jackson Ole Sapit aliweza kunyimana nafasi? Kwa sababu ukiweza kuangalia vizuri, Kipindi cha kampeni za mwaka 2022, William Ruto alitumia makanisa sana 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 kujipigia kampeni. And most of the time William Ruto alikuwa kanisani akiwa na bags kama hizi ambazo umeweza kuona Ken Lusaka akipeana kanisani. Akapeana ahadi nyingi sana. Kipindi ambapo aliweza kupeana ahadi nyingi sana, nyingi yazo hazijaweza kutimizwa mpaka sasa hivi. Nyingi ya ahadi hazijaweza kutimizwa mpaka sasa hivi jinsi ambavyo tunazungumza. So why do you think the church imeweza kufika kiwango ambacho makanisa mengine yanakataa kupeana nafasi kuelekea kwa wanasiasa? Number one, Jackson Ole Sapit inaonekana kwamba ameweza kujiunga na maaskofu wa Kikatoliki ili kupiga marufuku siasa kutoka makanisani. Ukiweza kuangalia viongozi ambao wako mamlakani, the likes of President Ruto, the likes of Kithure Kindiki, the likes of MP, some of the MPs hawawezi wakaenda some of the grounds. Unajua President Ruto mahala ambapo anaweza kaenda ni Nyanza, Taita Taveta na Coast. Mahala kama vile somehow Kisii, somehow Mount Kenya hawezi akakanyaga kwa sababu the ground has shifted. Elewa? So president anaamua mahala ambapo anaweza akaeneza uongo wake, mahala ambapo anaweza akaendeleza kampeni zake za mwaka 2027 ni kanisani. Unanielewa wapenzi watazamaji? Kwa sababu ground mahali kwingine aweza akakanyaga, so mahala ambapo ataweza kupigia siasa zake ni kanisani. Na makanisa yameweza kumgundua kwamba Rais Ruto aliweza kuyatumia kipindi cha kampeni na hakuna jipya ambalo limeweza kutendeka. Hajaweza kupunguza gharama ya maisha, hajaweza kuunda ajira kwa vijana, hajaweza kupunguza taxes. Nielewa wapenzi watazamaji? Yaani vitu vingi ambavyo Rais Ruto aliweza kuzungumza kutoka madhabahuni hajaweza kutekeleza. So ili kuweza kupunguza siasa za mapema, makanisa yameweza kugundua kwamba mahala ambapo wanasiasa wanaweza wakazungumza ni makanisani. So ili kuweza kupiga siasa za mapema marufuku ni kuzuia wanasiasa wasizungumze makanisani. That is reason number one ambayo iliweza kufanya Jackson Ole Sapit kutopeana nafasi. Reason number two, inaonekana kwamba maaskofu wameweza kumgundua Rais William Ruto kwamba ni mkora, ni muongo. Let me tell you the truth. Ni kama wameweza kumgundua Rais Ruto ni mkora na ni muongo. And that is the reason as to why hakupeana nafasi, Jackson Ole Sapit hakupeana nafasi kuelekea kwa yule mbunge wa Mwala mwenye alikuwa na ujumbe kwa Rais William Ruto. Kwa sababu mtu ambaye anafanya kazi, mtu ambaye si muongo, mtu ambaye anawajali wa Kenya, rais ambaye ni mchapakazi, hotuba yake haiwezi kazuiliwa kanisani. And in fact, wananchi watafurahia sana kipindi ambapo watasikia hotuba ya rais mchapakazi, hotuba ya rais mwenye anawajali wananchi, hotuba ya rais mwenye hataki abductions. Lakini hebu sasa niambie, abductions zimeweza kujaa nchini Kenya. Uongo ndio ule mwingi kwenye serikali ya Kenya Kwanza. Ahadi ni zile ambazo hazijaweza kutimizwa. Do you think mapasta wengine wanaweza wakapeana nafasi? Kwa sababu wanajua kwamba wakipeana nafasi kitu ambacho kitazungumziwa pale ni uongo. So they don't trust President Ruto. Number 3, kitu ambacho kiliweza kufanya Pastor ama ukipenda Archbishop, Askofu Mkuu Ole Sapit kunyimana nafasi, I think Ole Sapit anataka kupunguza joto la kisiasa katika taifa letu la Kenya. Kwa sababu kuna wale ambao wanapingana na serikali wanazungumza kutoka hapa, serikali nayo inajibu kutoka hapa.
Serikali inazungumza, kuna wenye wanakasirika. Hawa wenye wanapingana na serikali wakizungumza, serikali inakasirika. So unakuta kwamba joto la kisiasa limeweza kupanda. Nielewa wapenzi watazamaji. So Anglican Church Archbishop aliweza kuonekana kwamba anataka kupunguza joto la kisiasa katika taifa letu la Kenya kwa kuweza kunyimana nafasi, kwa sababu ni mengi ambayo yangezungumziwa kutoka pale. Number 4, I think kanisa la Kianglikana ama Archbishop Ole Sapit anataka kuonekana kama mtu ambaye hataki kuchukua mirengo ya kisiasa, kwa sababu kanisa linafaa kukuwa neutral. Nielewa wapenzi watazamaji, sijui wazo lako ni lipi, but that is my take. See you in the next video. God bless you. Sije mkashangaa mbona nimeweza kutulia hivi bana, ni homa imeweza kunishambulia vibaya sana.